Seif Haule, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nisikitishwe sana na majibu haya ya serikali ambayo amekuwa yakiyajibu mara kwa mara, kiukweli yanakatisha sana tamaa Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa huu utaratibu wa serikali wanaosema ni kifuta jasho kwa wananchi ambao wanakuwa wameuliwa na tembo au mazao yameharibiwa, kiukweli haina uhalisia na haileti haki kwa wananchi ambao wamekaa kwenye mazingira hayo. Na hii yote inatokana na sheria ya wanyamapori ambayo imeonekana kuwa ina usumbufu na mapungufu makubwa sana. Nauliza kwa serikali sasa, ni lini itaileta sheria hii hapa bungeni ili iweze kubadilishwa, ili iweze kwenda na uhalisia na kurudisha fidia, na ili neno la kifuta jasho libadilishwe iwe fidia iliyokuwa imetathminiwa kutokana na matatizo ambayo wamepata wananchi. Lakini swali la pili, juzi kuamkia jana katika kijiji cha Kikwalaza pale Mikumi, ambapo pia mbunge wa Mikumi anaishi, simba alivamia zizi la mfugaji anaitwa Agri Rafaeli na kuua ng'ombe mmoja pamoja na ng'ombe wawili. Sasa haya matatizo na changamoto kama hizi zimekuwa nyingi sana kule Mikumi, kwenye kata kama Mikumi, Ruhembe, Kidodi, Kilangari pamoja na maeneo ya Mhenda. Je, naibu waziri uko tayari kuja kuambatana na mimi kuelekea kule Mikumi ili ukasikilize changamoto nyingi za wananchi ambao wamekuwa na kilio cha muda mrefu kutokana na matatizo kama haya ya wanyamapori kabla hawajaamua kuchukua sheria zao mikononi kwa kutumia silaha za jadi? Asante.
Mheshimiwa Haule, hayo maneno yako ya mwisho hapo yaondolewe kabisa. Habari ya wananchi kujichukulia sheria mkononi haipo, kwa hiyo yaondolewe na kwenye Hansard inaagiza katibu. Karibu naibu waziri. Jamani, acheni kelele, wabunge hamsomi sheria, sio wote tuliosoma. Kwa hiyo muwe mnatulia tukiwapa haya maneno, muwe mnatulia tafadhali.